Yes, ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye stage tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa, nipo na kijana wetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake na sio mgeni sana kwenye macho za watu kwenye TV ya Kaka Jambazi. Nishaye kumhoji na leo tena nimerudi naye tena on air. So kwanza watu wangetaka kujua tena majina yako, unajua tena wengine ambao hawakubahatika kuona interview wanataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa The Great. Ndio jina ambalo watu wengi wananijua, yeah.
The Great. Okay, The Great kama The Great. Kwanza hapa tupo msibani na tupo mazingira ya msibani. Tungetaka kujua huyu ambaye alifariki hapa ni nani kwako labda?
Huyu ambaye alifariki hapa ni mzee tu wa nanili, ni mzee wa town. Kwa hiyo sisi kama Wabembe tuna nanili, tuna mila zetu.
Ndio.
Mzee akifariki lazima tuje, yani kuja kama kusapoti familia, ndio maana tuko hapa.
Kwanza pole sana.
Ya tushapoa.
Okay, sawa, turudi sasa hapa kwa kitu ambacho kilichotuleta kuhusiana na swala la mpira. Tungetaka kujua wewe mwanzoni kabisa ulikuwa ni timu ya FC Wakombozi na sasa hivi kuna timu ambayo inaitwa Leodika. Tungetaka kujua upo kwenye timu gani kati ya hizo mbili, kwa sababu kuna wameshajigawa tena, wametoka kwenye Wakombozi, wengine wameenda ku Leodika na wengine kama hivyo. So tunataka kujua wewe ni wa timu gani?
Mimi bana, kuhusu timu nisiwe muongo, mi bado nimepozi kidogo, unajua majukumu ni mengi, kwa hiyo mambo ya mpira bado nimeyaweka kando kidogo ya.
Lakini wewe ni wa timu gani kati ya hizo? Kweli umewapozi, lakini Leodika, FC Leopard na Wakombozi.
Timu gani na timu gani? Kwanza mimi siwezi nikawa FC Leopard hata itokee nini. Unaona?
Kwa nini?
Amna, unajua upinzani lazima uwepo, si unaona eh? Kwa hiyo kule FC Leopard kuna wapinzani wengi sana ndo. Kwa mimi siwezi nikawa FC Leopard, lakini
Asa wakikuapproach ndugu yangu kwende urudi tena kwenye urudi dimbani FC.
haiwezi ikawezekana. Kwanza kocha wao mwenyewe hatupatanagi, kwa hiyo ni issue.
Ni issue.
Eh, hatuwezi tukaelewana ya.
Sasa kati ya hizo timu mbili zilizobaki kutoka ndo kutoa FC Leopard kwa sababu umeikana, wewe ni wa timu gani?
Ndio maana nilisema mimi sasa hivi sipo kwenye timu.
Unasimamia, lakini unaweza ukirudi utarudi kwenye timu gani?
Hiyo sasa itabidi nikae chini, na kwa sababu kurudi kwangu sio sasa hivi. Unaona majukumu ni mengi sana.
Ukirudi
Inaweza ikawa ndani ya miaka 4, miaka 5, kwa hiyo ni muda mrefu sana.
miaka 2, miaka 5.
Yeah.
Sasa tungetaka kujua kwa sababu ni mchezaji ambaye ni tegemezi, tungetaka kujua kitu gani ambacho kimekustopisha kwenye swala la soka la kusakata kabumbu, kwa sababu kwa mtu yote ambaye anapenda mpira ni vigumu sana kuachana na mambo ya soka tu ghafla kama hivyo unavyosema. Tungetaka kujua labda sababu ni nini?
Unajua baba, kuna maisha baada ya mpira eh?
Ndio.
Yeah, kuna maisha mengine ambayo yako nje kabisa na mpira. Kwa hiyo tuna focus kwanza na maisha ya nje, afu ya mpira yatafuata. Bado vijana tunakuwa kuwa, lakini tuna focus kwanza na life ya nje kwanza. Si unajua familia hiyo.
Au sio?
Yeah.
Lakini sasa kuna hapa tarehe 20 kwa mwezi huu hapa, kuna mechi ambayo itakwenda kuchezeka ya Masingo na waliooa.
Ndio.
Sasa wewe tukitaka kujua upo sehemu gani?
Mimi kwenye game hiyo. Da. Nasikia hiyo game, nasikia inachezeka tarehe 20 ya mwezi huu, na kama nitacheza upande gani?
Ndio.
Wasingo na waliooa.
Wewe kama Marezi.
Ndio maana nimekwambia mambo ya mpira tumeyaweka kando kwa sababu sina na uhakika kama nitacheza, unajua tena.
Lakini ungekuja kwa kwenye kucheza, ungecheza kwenye upande gani, single au married? Jamani.
Haki ya Mungu. Afu na swali za uzushi ndugu yangu, ndio maana nikakwambia kama ya
Na kweli sawa najua, lakini ikitokea ukaja kucheza, kweli najua unaweza kusicheze na ukacheza, lakini ikitokea kwamba single na married, wewe utachukua sehemu gani?
ndio. Ndio.
Mbona inachukua muda mwingi kujibu ndugu yangu?
Amna, unajua hiyo mechi swali umeniuliza ghafla, ushaona. Na mimi nilikuwa najua kuna hiyo game, lakini sasa mimi sikuwa na mpango wa kucheza. Kwa hiyo siwezi nikajua nitacheza upande gani.
Lakini sasa basi wewe umeoa? Maana naona nimejaribu kumuuliza swali, naona nikimbia kimbia sana. Basi turudi hapo hapo kwenye kuoa.
Ndio maana nikakwambia swali zako. Swali zako ni za kizushi, unaona.
Sio za kizushi. Mimi nimekuuliza tu kiuzuri. Wewe kama wewe ni mchezaji ndugu yangu, lazima tukuulize kuhusiana na swala la soka la kusakata kabumbu.
Ndio maana ndio. Ya, ndio maana nikakwambia unajua mambo ya mpira ndo tumeweka kando, lakini muda ukinanili huko mbele basi tutapiga tena ball.
Lakini haujajibu swali letu kwamba umeoa.
Swali la ya mimi nimeoa ndugu yangu na mke mzuri sana. Kwa na mke na familia, so nimeoa ndio.
Lakini kuoa ina maana kwamba ukirudi kucheza udimba, ikitokea ukaja kucheza, utacheza kwenye watu ambao umeoa, si ndio maana yake?
Yes, ikitokea eti nacheza siku hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu, nitacheza kwa sisi ambao tumeoa, kwa sababu mimi na mke ndani na watoto.
Okay.
Yeah.
Lakini FC Leopard, turudi kwanza hapo kwenye FC Leopard.
Ndio.
Kwa nini uipendi sana, upendelee sana timu ya FC Leopard na upinzani mwingi sana?
FC Leopard kwanza mimi FC Leopard sio timu nzuri.
Sio timu nzuri au?
Nisiwe mnafiki. Naongea ukweli, sio timu nzuri. Na mimi sio eti nawachukia.
Ndio.
Si unaona siku hizi walikuwa na kimbelembele, UPSL, UPSL. Nikawaambia wakivuka mwezi wa 6 hapo UPSL nitatembea uchi.
Ndio.
Ilitokea nini?
Walipigwa kwenye semi final.
Walipigwa. Yeah. Kwa sio timu ya kutisha. Waga wanajigamba lakini ni timu ya kawaida tu.
Timu ya kawaida. Kwa wewe kwa mfano ukirudi kucheza kwenye timu yako ya upinzani, ukaja kucheza na Leopard, itakuwaje?
Yeah.
Una uhakika wa kuwin?
Kwanza naweza nikatamani sana nikirudi kwa sababu game ambao walicheza siku iliyopita, I mean mwezi uliopita, mimi sikuwepo.
Ndio.
Goti lilikuwa linasumbua sana. Kwa wakisema eti tena wa replay naweza nikafurahi sana, naweza nikapenda sana.
Na wewe ni kama mpinzani vile, yani japokuwa kweli utakuwa upo nyumbani, upo off, lakini ikitokea mechi utatamani kucheza na uje uonyeshe adabu kama ulivyosema.
Kwa sababu ni FC Leopard, naweza nikatamani nicheze.
Kweli.
Yaani naweza nikaja, yani naweza nikaacha mambo yangu yote nije kupiga hilo dimba kwa sababu ni FC Leopard.
Kweli.
Unaona? Yaani ni kuambia tu watu ni timu ya kawaida sana sana, wasiwasifu sana yani.
Timu ya kawaida sana. Okay.
Yeah.
Sawa, labda neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kutokea Kaka Jambazi TV.
Mimi la kuambia tu waendelee kukusupport na sisi tunaendelea kukusupport, TV yetu pendwa hapa na wa subscribe kwenye YouTube channel yako na wa like na comment na ili wawe wanapata taarifa nzuri kutoka BG.
Asante sana. Asante. Ndio. Asante sana.
Poa poa.
Ni mimi mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada. Chao chao.